Karibu tena mtazamaji wangu, hii ni Shiloh TV na hiki ni kipindi ukipendacho The Story Behind the Glory. Na katika studio niko na mgeni wangu ambaye ni Elijah, na tuliacha mahali ambapo tulikuwa tukizungumza wakati alipokuwa kijana na mambo ambayo ameyatamani. Na sasa Elijah, sasa kuna mambo ambayo ulitamani wakati ulipokuwa kijana. Sasa unaweza kutuelezea, kwa sababu sasa ninaona wewe ni mtu mkubwa, si yule kijana ambaye alikuwa kijana mdogo wakati ambapo ulipokuwa unatamani mambo. Unaweza kutupatia hadithi yako kiasi ya maisha yako, mahali kama bado uko kule nyumbani ama uko wapi, na pia ukituambia kama bado wewe ni bachelor ama sijui kama ndio wanaitagwa searching ama kitu kama hicho, nafikiri unaweza kutufahamisha. Karibu sana.
Asanti, nashukuru. Kama jinsi nilivyokuwa nikielezea ni kwamba nimelelewa tu kule ushago, tunaita ushago, na nilifurahi sana wakati nilikuwa ushago, watu walinijua sana kwa jina Mash, na hilo pia lilikuwa linanipendeza. Nakumbuka wazazi wangu walipokuwa wakiniita hivyo, nilikuwa naona kama ni kitu tofauti sana. Na pamoja na hayo ni kwamba nilijikuta katika hali ya maisha tu ya kawaida. Wakati nilipomaliza masomo yangu hapa mahali nilipofikisha, nilianza tu kushughulika kazi za mikono kama jinsi nilivyosema, nilipenda kazi sana za mikono. Na hizo kazi ambazo nilizozifanya, mojawapo nilienda kwa kazi ya engineering, na hiyo kazi ilinisaidia sana kwa sababu ilikuwa tu ni baada yani nilifikisha masomo pahali nifikisha, nikaenda kazi ya kuajiriwa pahali, na nilipoajiriwa nilipata fedha kidogo ambazo jinsi nilivyosema maisha ya wazazi wangu haikuwa juu sana. Kwa hivyo zile pesa ambazo nilizozipata niliweza kuja na kuanzisha kujilipia course ya engineering, na niliendelea na hiyo kazi, na hiyo kazi imenisukuma hadi miaka kadhaa. Na baada ya hapo hiyo kazi ilinisaidia hata kutoka mashambani. Ni kwa sababu niliona nimeadvance na nikajua kwa sababu mjini Nakuru na pahali ni nyumbani ni around 14 kilometers. So niliona kama itakuwa rahisi nikuje nifanyie kazi mjini, kwa sababu nilipenda maisha ya mjini, sababu maisha ya mjini wakati mwingine ina mambo mazuri, ina access ya mambo mengi. Hivyo niliacha kazi mule mashambani, nilisema panaitwa Pwani, nikaweza kuja hapa mjini, na nimekuwa huku mjini tangia the year 2005, mwezi wa 7 nimekuwa huku, lakini ile kazi ambayo niliyoianza sio kazi niliyoiendelea nayo, lakini ilinisaidia, imenipigisha hatua, siwezi lalamika kuihusu. Nakumbuka wakati nilipokuja hapa mjini ndio niliweza kufanya mambo kadha nyumbani, niliweza hata kusaidia wazazi na wakaweza hata kushikilia wale wadogo wangu, na ikawa hivyo tumeendelea kusaidiana na wazazi wangu kuwalea wadogo wangu, na nakumbuka hata waleo kuna wengine ambao bado tunasaidiana, na nashukuru Mungu kwa sababu ni kupitia yale maamuzi niliyoyafanya ya kuja mjini. So nimekuwa huku mjini, nimekuwa nikishughulika hapa na pale, sijakuwa na ile kazi ambayo naweza sema kwamba nimeifanya kwa miaka mingi, ila tu ile niliyotoka nayo nilifanya kwa miaka ingine ngapi? Nilifanya kwa miaka zingine 5, lakini baada ya hapo nikaanza kubadilisha na nikawa jinsi ambavyo nilivyo leo ni kazi za hapa na pale, na namshukuru Mungu kwa sababu sijai anguka, sijai pata aibu ya ile kazi ambayo nayoifanya, ni kazi ambayo nayojivunia. Yeah.
Naam, asanti kwa sababu ya mawazo mazuri kuhusu maisha yako na kwa sababu ya kuendelea kujieleza jinsi ambavyo umekuwa ukiendelea katika maisha.
Yes. Yes.
Na tunapomalizia kipindi hiki, labda unaweza kutufahamisha kwa sasa uko kwa kanisa gani, ama bado unahudumu wapi, na pia maisha yako kama umeoa ama bado wewe ni kijana, na ama mambo ya kifamilia unaweza kutaja tunapomalizia kipindi. Karibu sana.
Asante, nashukuru. Mambo yangu na kanisa sijaiacha, kama jinsi ambavyo nilivyotanguliza kusema pale mwanzo kwamba nimekuwa mtu wa kanisa tangia utotoni mwangu, Na nilipokuja hapo mjini, nimesema kwetu nyumbani ni around 14 kilometers. Nilikuwa nashiriki nyumbani. Ingawaje nilikuwa nafanya kazi hapa mjini, kila Jumamosi jioni nilikuwa naenda nyumbani, na nilifanya hivyo kwa miaka 3. Baada ya hapo nilipatana na mtu rafiki yangu sana. Siku ya leo amekuwa mchungaji, anaitwa Mchungaji Luke Njoroge. Yeye ndiye alinileta hapa mjini hata hali ya kusoma. Nakumbuka tulianza tu kuenda kanisa ambalo liliitwa Shiloh Worship Center, na ndilo hata wa leo niko ndani yake, ambapo tuliendaga tu maombi ya asubuhi. Kulikuwa na maombi ambayo yalifanyika kila siku saa 11, na jioni pia kulikuwa na maombi ya kila siku ya Ijumaa. Hapo ndio nilipatana na bibi mchungaji. Nakumbuka akinisawishi sana, akaniambia hapana, sio lazima uendage nyumbani, unaweza kuja hapa. Na ilinishangaza sana kwa sababu hapo ndio nilikutana na mchungaji Sami Njau aliponiambia, kwa sababu tumekuwa tukikuja katika maombi hapa kanisani, siku ya Jumapili usiende kwenu, lakini ukuje na utuongoze katika ibada. Nilipata ikiwa ya shoku sana jinsi ambavyo mchungaji uliweza kuamini kwamba ninaweza ongoza ibada kwa watu wageni kwangu, watu ambapo sijaisimama mbele zao. Na hivyo ndivyo ilivyofanyika, na Mungu akanipa kibali sana. Na nashukuru kwa sababu hata wa leo hilo ndilo kanisa ambalo najivunia kuwa ndani yake, Shiloh Worship Center ambalo liko chini ya dhehebu la Worldwide Gospel Church of Kenya, Mwariki. Na nashukuru sana kwa sababu hapo ndipo nimeendelea kukua. Mchungaji Sami Njau umeendelea kunilea na nimepata umahiri wa hali za kiroho, na nashukuru sana. Pamoja na hivyo, baada ya kupata kuunganika na kanisa hilo la Shiloh, ndipo nilianza mipango zangu za harusi. Mipango zangu za harusi nafikiria ni historia ambayo naiweza ielezea kwa upana, kwa sababu ni ina mambo mengi ambayo yalikuwa ni changamoto. Na kumbuka tu niguzie kwamba niliahirisha dawari siku ya Alhamisi kwa sababu sikuwa na fedha za kutosha. Nilifanya wakati wetu tulifanya harusi na njia ya imani ya juu sana. Niliamini tu Mungu ataleta njia na nikashughulika. Nilikuwa na imani kwamba nitapata pesa. Lakini ilipofika siku ya Alhamisi, dawari inaendwa Jumamosi, niliona kabisa siwezi. Na wale wazee ambao mchungaji Sami Njau alinichagulia wakaniambia kama hauna pesa sahihi itabidi uahirishe. Ilikuwa ni a big shock. But to cut the long story short ni kwamba leo niko na mke, niko na watoto, ni mtu ambao amebarikiwa, na nashukuru Bwana kwa sababu ya umbali ambao amenileta. So najivunia sana kwamba niko na kanisa la Shiloh Worship Center. Nilipata kibali, nilifanya harusi ya kifahari. Nakumbuka mchungaji akiniambia kwamba tangia alipoanza kanisa lile ni kwamba hakukuwa kumefanyika harusi ambayo ilikuwa na watu wengi kama hivi vile nilivyofanya. Na nilishukuru Mungu sana. Ni kwa sababu hiyo ndio nafikiria, hiyo ndio story behind the glory ambayo Mungu aliweza kunipa utukufu wake. Nashukuru Mungu sana.
Asante sana. Unafanya nirudishe mawazo nyuma kuona hiyo harusi jinsi ilivyokuwa.
Yep.
Na tulifanyia katika nyumba ambayo ilikuwa na utukufu wake siku hizo.
Kweli.
Lakini nakumbuka tukipanua na kuiongeza, na twashukuru Mungu sana.
Kweli.
Elijah Macharia pia hajasema ya kwamba pia yeye ni mzee wa kanisa. Is a church elder katika Shiloh Worship Center.
Sure.
Na tunashukuru wakati tunapoona huduma yake, huduma yake inapendeza sana.
Yeah.
Tunakushukuru kwa sababu ya kukubali kuja katika kipindi hiki cha The Story Behind the Glory, na Mungu aweze kukubariki sana.
Amen. Yep.
Kwa hivyo sijui utaambia mtazamaji wangu aje kwa wakati tunapomalizia.
Amen. Asanti, nashukuru sana kwa sababu ya watazamaji wetu, na napenda tu kuwatia moyo niwaambie kwamba ile ambayo iko nyuma yako wacha ikawe ushuhuda wako. Nakumbuka mwimbaji mmoja amesema kwamba jipige selfie nami leo kwa sababu kesho utaitumia kama historia. Hiyo ndiyo utukufu ambayo tumekuja kumsifu Mungu nayo, kwa sababu anatutoa kwa level moja akituweka kwa level nyingine. Kwa hivyo tuendelee kumtumainia Mungu, tuendelee kufanya kazi zetu kwa bidii, tuendelee kufanya mambo yetu kwa njia iliyo sawa, na kwa wakati Mungu anaendelea kutuweka katika viwango. God bless you very much.
Amen. Asante sana mtazamaji wangu, na tunashukuru ya kwamba tunafika mwisho wa kipindi hiki, kipindi ukipendacho, kipindi cha The Story Behind the Glory. Na hii ni kumaanisha ya kwamba ikiwa kuna mtu ambaye unamtazama, kuna hadithi yake ambayo hatuielewi, na katika kipindi hiki tunaleta watumishi wa Mungu na watu mbalimbali, na dipoza tuweze kujua maisha yao, na wakati tunapowaangalia na tunaamini ya kwamba pia nasi maisha yetu yanaweza kubadilika. Usibaduke, maana wakati huo mwingine tutakuwa na mgeni mwingine, na naamini ya kwamba kipindi hiki kitaendelea kuwa kizuri. Unaweza kuacha comment zako katika Facebook, unaweza kutuambia mahali ambapo tunaweza kurekebisha, unaweza kutoa maoni katika kipindi hiki, labda kuna mtu ambaye ako na story yake na labda angependa kuweza kushare pamoja nasi katika Shiloh TV. Mungu akubariki, Mungu akutende mema. Hii ni Shiloh TV, Gospel to the World.
Thank you.